It's only that I'm describing the man for what he is. And we used to give him benefit of doubt. But he has proven beyond any doubt that he's not a Democrat of any shade. He associates with a cabal of opportunists who are ready to plunder the resources of this country. When it is convenient, he will jump bail. Even when he fails to capture the position in AU Commission chair, he might come back and pretend to be a presidential candidate for.
Raila Amolo Odinga is now saying he's ready to step down from the AUC chairperson's race as he's terming some forces are using his bid to vie for the AUC seat to manipulate him. Nonetheless, a great friend and a long-time supporter known as Kipruto Arap Kirwa, who was once a strong supporter of Raila Odinga, describes Raila Odinga for whom he is. Let us listen in to this interview.
Raila has not demonstrated that he's a Democrat of any shade. He has been a calculating individual who, when it is convenient, he becomes a hero. He wants to be the hero of the second liberation. He wants to be the hero of Kibaki Tosha. But for the last 30 years, Raila has not stayed out of government for complete 5 years, except the year 2013, 2017. Otherwise, from cooperation to merger between LDP and KANU, Nusu Mkate, serikali Nusu Mkate, the issue of a handshake, now the issue of broad-based government that people called bread-based government. I'm moving in the same direction. It's only that I'm describing the man for what he is. And we used to give him benefit of doubt. But he has proven beyond any doubt that he's not a Democrat of any shade. He associates with a cabal of opportunists who are ready to plunder the resources of this country. When it is convenient, he will jump bail. Even when he fails to capture the position in AU Commission chair, he might come back and pretend to be a presidential candidate. For there is actually the two sides of the same coin. William is on one side, Raila is on the other side. Unless there is something in it for each of the individuals, they are not part of the deal. And of course, we've heard conclusively that, of course, the position of the Speaker of National Assembly is at risk of being taken away by somebody from ODM. So Raila is pushing for every pound of slice, he would go for it.
After listening to this interview, what do you make of it? I think for me, this is the best description that we could give Raila Amolo Odinga, because as Kipruto has said, Raila Odinga has never been outside the government. From the KANU era in the cooperatives issue, come to the Mwai Kibaki eras, the Grand Coalition government, come to Uhuru's tenure, the handshake government, and now in Ruto, we have the broad-based government. Raila only goes where he deems fit for his pocket. So to me, he's an opportunist other than a Democrat. Shifting gears now back to Kiambu, Karungo Thang'wa, the Kiambu senator, now alleges that the chaos that were witnessed during the burial in Limuru was organized to justify a peace caravan, bearing the fact that it would make no sense to vehemently preach peace in an area that otherwise has enjoyed lots of peace.
Kuna mpango ya serikali ya kuleta vita na vurugu katika eneo la Mount Kenya. Na hii vurugu na hii vita walikuwa wamepanga hapo awali. Wakaanza kuleta peace caravans ama mugithi ya waimbaji wakisema tunakuja kuleta peace, tunakuja kuleta thayo. Lakini walipofika Mount Kenya wakapata thayo ni mingi, peace ni mingi kuliko hata ile wanaleta. Sasa serikali ikaona hapo tulikosea, hatungeleta thayo kwanza ama hatungeleta peace kwanza kabla hatujaleta furugu. Ndio wamerudi nyuma kidogo, wakatoa zile caravan za kuleta amani, wakaanza kuleta vurugu. Na ndio maana uliona vurugu ilifanyika pale Limuru katika mazishi ya kijana mmoja, sababu polisi hawakuweko, wenye walikuwa wamevaa nguo za raia. Vijana wenye waliletwa walikuwa wamelipwa basi ama manisani 8 kutoka eneo tofauti tofauti. Hao walikuja kuleta vurugu. Ndio wakileta hiyo vurugu, ndio sisi kama viongozi na sisi tuseme tukienda mahali kama hapo tutakuwa na vijana wetu. Kiongozi mwingine atakuwa na vijana wake.
Mwingine vijana wake. Ndio tukikutana pale tupigane, tuuane, tuumizane, ndio vita ilipuke katika eneo la Mount Kenya. Lakini tumejanjaruka. Tumejua hivyo ndio wanataka, na ndio tukasema sisi hatutapiganisha watu wetu. Sisi hatutaleta vita. Na ndio tukaambia Rigathi Gachagua retreat kidogo, ndio tupange, tukuje na tactic ingine. Tukasema kila mazishi, kila harusi, kila mkutano ambako tunaenda lazima tupatiane salamu ya Rigathi Gachagua. Na wale wataweza tunampigia simu, anasalamia raia kupitia njia ya simu. Sasa hiyo njia ya simu hakutakuwa na vurugu. Watu watasikiza Rigathi Gachagua sababu wanamfahamu. Sio lazima wamuone hapa, wanafahamu yeye ni nani. So hakutakuwa, unless saa serikali itakuwa ikitunyang'anya simu, itakuwa ikitunyang'anya microphone, na pia tutaenda pia ma TV wanamuona yeye mwenyewe Rigathi Gachagua ndio huyu anawaongelesha. Lakini hiyo ni kwa muda sasa, kama tunapanga mambo ambayo inakuja na mwaka mpya, sababu mwaka mpya lazima atoe habari, atoe uhondo, atuambie mwelekeo, ndio tujue tunasonga namna gani kwenda mbele. Unajua yule mtu ambaye anapuuza Mount Kenya, yule mtu ambaye anapuuza uongozi wa Mount Kenya ama anapuuza raia wa Mount Kenya, either you are very ignorant or equally stupid. Hiyo tu ndio ningetaka kusema. Ningetaka kumuomba rais, sababu yeye alisema kila mtu anakashifu kila jambo anafanya. Akileta affordable housing wanakashifu, akileta shisha wanakashifu, akisema Haiti polisi waende wanakashifu, akisema sijui atafanya nini JKIA wanakashifu. Kwani rais haujiulizi, kwani ni wewe tu uko right? Yaani ni wewe tu unaona tu, yaani wewe tu, sijui naweza sema nini. Lakini watu sio projects hawataki, ile wanakashifu ni wewe rais. Na ningetaka kuambia kitu moja hapa, kama nimekaa, si umenitumia ma DCI, ningetaka kuambia kitu moja. Kama unajiamini sana, tengeneza tume ya IEBC. Tume ya IEBC iweke, uone wale wabunge watatoka hiyo chama ya UDA, wa resign, waende kwa chama ingine na warudi afresh kuchukua mandate na wachaguliwe na raia, warudi tena na chama ambacho kinawasikiza, kinasikiza raia na pia utawaheshimu. Kwa hivyo mimi nasema hii mwaka mpya itakuwa na mambo mapya, na ikikiwa na mambo mapya lazima mambo ifanyike, na sisi hatutaogopa.
That's it for today. Thanks for watching. If you are following us from our YouTube channel, kindly subscribe and press notification button so anytime that we are live or we upload content of this nature, you'll be the very first person to be notified. If you're watching from our Facebook page, kindly follow us for regular updates. My name is Ahmed Khalif for the Unscripted Talks here in DURB Radio. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.